Wanasaikolojia wanakuja na neno linaloitwa msongo wa mawazo, ambalo wanalifafanua kwa kusema ya kwamba wanasema ni msongo wa mawazo, wanausema ni mahitaji kujumulisha vikwazo vya kuyafikia mahitaji yako, unapatwa na msongo wa mawazo. Sasa hilo ni jambo kubwa ambalo kila siku linaongezeka. Fikiria, mzazi anapambana, anauza kuku, anauza shamba, anapeleka mtoto mpaka university. Kijana anatoka university hana kitu cha kumuingizia fedha, wakati mzazi aliinvest kila kitu kwake, halafu anarudi kumwomba mafuta ya kujipaka, nauli ya kwenda mjini, sabuni ya kuogea. Huyu mzazi lazima awe na stress. Kwa hiyo hapo tatizo la afya ya akili linaanza. Lakini si hivyo tu, uhaba wa rasilimali. Tukumbuke ya kwamba scarcity of resources, kadri idadi ya watu inavyoongezeka, upungufu wa hizo rasilimali ambazo mwanzoni zilikuwa na za kubakia, ili ujue ya kwamba rasilimali zinapungua. Hadi Morogoro vyakula vimepanda, mkoa ambao ulikuwa katika mikoa mojawapo ambayo ilikuwa na maisha rahisi sana. Mimi natokea eneo la Usukumani. Kule Usukumani vyakula kama viazi vitamu, maparage, vile viazi vilivyokaushwa yalikuwa ni mazao ambayo hayahesabiki kuwa ni ya kibiashara, maana yalikuwa yanazalishwa kwa wingi na yanaharibika. Leo hii hakuna cha kuharibika, kila kitu kimepelea. Sasa ili uone ya kwamba tuko wengi kwa kiasi gani, na ukiangalia sensa ya watu na makazi ya mwisho iliyofanyika na kutuletea hesabu ya takriban Watanzania milioni 62, wakadiriaji wa ongezeko la watu na shughuli za kiuchumi wamesema changamoto yetu sisi Watanzania ni kuzaliana kwa wingi kinyume cha uzalishaji. Maana yake wazalishaji ni wachache. Na niliposhirikishwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenda kusikiliza matokeo ya sensa ya watu na makazi, jambo lililonishitua kuliko mambo yote ni kuona uwiano wa idadi ya wazalishaji kwamba ni asilimia 15 kwa 75 ambayo sio wazalishaji. Kilichonisikitisha zaidi ni kwamba shughuli za kilimo zinasemekana kufanywa na wazee badala ya vijana. Vijana hawazitaki. Na hawazitaki kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mtindo wa jinsi zinavyoendeshwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya serikali yetu inawawazia mema wa Tanzania, angalau imekuja na mpango mkakati wa kuwa encourage vijana wakithamini kilimo kwa kuanza kuleta nyenzo na kubadilisha mbinu za kilimo kutoka kulima na kuwa na kilimo biashara, jambo ambalo kwa sehemu kubwa ndio sekta pekee inayoweza kusaidia watu wengi na vijana wengi kuondokana na afya ya akili, kwa sababu vijana wengi na watu wazima wanaathirika na afya ya akili kwa sababu ya kukosa mahitaji. Lakini jambo hatari zaidi linalotengeneza tatizo la afya ya akili ni matumaini feki. Fake expectation ni kiwanda cha matatizo ya afya ya akili. Kwa sababu gani? Watu wanapoingizwa kwenye matumaini makubwa, wanatengenezewa mazingira ya kitapeli, huku anaahidiwa kufanikiwa, huku anaahidiwa kuwa na maisha mazuri, pasipo kupewa njia ambazo ni sahihi za kumtoa kwenye shida. Huyu mtu anaingia katika mazingira hatarishi ya mwisho wa siku kuwa depressed, kwa sababu atatembea katika matumaini feki hayo, mwisho wa siku hataona. Anakwenda kwenye mahubiri ya imani hizi za uongo, badala ya kufundishwa kufanya kazi, anaambiwa daka gari. Sasa unaidakaje gari? Gari litakuja kwa juhudi za kufanya kazi na kuzalisha. Anaenda kwenye michezo ya kubahatisha, anashinda kila siku, 5,000 aliyokuwa nayo na yenyewe inapitiwa, akiahidiwa kwamba wewe weka buku tu itakuzalia milioni.
Unaona? Sasa mambo kama hayo yakiendelea kuruhusiwa kwenye jamii yatatuharibia watu wengi, na hapo ndipo kanisa linahitaji kuchukua nafasi yake na wajibu wake kufundisha mambo ya msingi na yanayohitajika kama vile kufanya kazi. Na unaona, kwa mfano mimi binafsi kutokana na elimu hiyo kidogo niliyoipata ya ujasiriamali, nimekuwa nikiendesha kilimo biashara. Mchungaji hapa ni shahidi, nimekuwa nikimwagiza kunitumia mbegu za mpunga za wazalishaji kutoka SUA hapa pamoja na wakala wetu wa mbegu Agricultural Seed Agency ASA. Natumia mbegu hizo. Leo hii nimesaidia watu wengi wameacha kulima ovyo ovyo, wanatumia mbegu za kisasa. Kwa hiyo wanafanya hiyo kazi. Na mara ya kwanza nilipojitokeza mbele ya TV, nimealikwa na Star TV kuzungumza masuala ya kazi. Nilipingwa na wasikilizaji wengi, wakasema kama we ni mchungaji usituambie. Wachungaji wengi hawafanyi kazi, wanatapeli watu jina nini. Nikasema kwa nguvu kubwa, usitujumulishe. Ukamuona mmoja ukasema kada yote ya wachungaji wanafanya hayo. Kituo cha Star TV ambacho kilikuwa kinanihoji wakaomba kuwathibitishia watazamaji. Tukahamia shambani, wakaenda kukagua shamba langu na kisha nikawapeleka ghalani kuangalia mahali ninapohifadhia mpunga. Hapo ndipo watu wakaelewa ya kwamba inawezekana kubadilisha hali ya maisha na mazingira ya kila mtu akipewa maelekezo sahihi, kama vile ambavyo serikali imeendesha mafunzo ya miezi sijui mingapi kuandaa vijana kuingia kwenye kilimo biashara, ambapo wameandaliwa na miundombinu ya mashamba na vitendea kazi vyote ili wafanye hizo kazi. Tukiendelea na programu kama hizi, hakika tutapunguza tatizo la afya ya akili, kwa sababu utegemezi uliopindukia ndio unazaa matatizo hayo. Unakuta mtu amekaa tu na mwingine anakwenda tu kanisani, hana anachozalisha. Mhubiri akijaa upako wa kuhubiri juu ya utoaji, anaambulia kuguswa na Roho Mtakatifu katika nafsi na moyo kwamba nilipaswa kutoa kabisa, na ufahamu wake unamwambia atoe kabisa, lakini sasa kinachomkuta anaamua kulia tu kwa uchungu. Watu mnadhani amebarikiwa, lakini anajuta kwa nini hana kitu cha kumtolea Mungu wakati ameelewa. Sasa kuondokana na hayo, lazima tufundishane jinsi ya kuzalisha, kisha tumtumikie Mungu na mali zetu. Na mtu ambaye yuko bize na kazi za uzalishaji, bila shaka anakuwa adui wa magonjwa mengi mbalimbali yasiyoambukiza na vitu vingine vingi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kanisa limejipanga katika kuelimisha washirika wake, ndio maana tuna programu za mafunzo mbalimbali yanayoendeshwa na projekti zetu, wakati mwingine kwa njia ya semina za makanisani, kama vile nilivyodokeza raundi tunaokuja kuitumia hii ya mafunzo ya kuzunguka nchi nzima, bila shaka itajengea uwezo watu wengi na wanaweza wakaepukana na matatizo haya. Niwape mfano, mahali fulani nilimfahamu mtu mmoja ambaye alikuwa na matatizo mengi kanisani na akadevelop hali ya kutoa unabii kila mara. Mimi nikamwambia mchungaji wake kwamba saidia huyo ndugu, ana matatizo ya kiuchumi. Sasa hiyo misongo ya mawazo ikijaa, anapata maono na ndoto za mchana nyingi. Sasa mwisho wa siku huyu mtu amekuja kupata kazi nzuri, leo hii ana maisha yaliyoboreka, hata unabii umepotea. Sasa wacha tupate manabii wa ukweli waliojaa Roho Mtakatifu, wametoka nyumbani na matumaini halisi ya kuishi vizuri hapa duniani na mbinguni wanakwenda. Hapo tutakuwa na maisha ya kuepuka matatizo ya afya ya akili.